Ili kutekeleza majukumu yao ya kutoa huduma za papo kwa papo katika mambo mbalimbali ikiwemo usajili wa makampuni, majina ya biashara, alama za biashara na kutoa leseni za viwanda na biashara kwa umma. Nitoe wito kwamba taasisi nyingine zinazotoa huduma za moja kwa moja kwa wananchi ziige mfano wa BRELA wa kuitumia fursa ya SHIMIWI kwa ajili ya kutangaza biashara yao na huduma wanazozitoa kwa wananchi. Kwa Wizara ya Michezo niwapongeze na kuwashukuru sana. Kwanza pamoja na Baraza la Taifa la Michezo kwa kazi nzuri mnayoifanya katika kusimamia na kuratibu michezo nchini. Michezo ni burudani, lakini ni fursa za kiuchumi kwa nchi yetu. Kupitia mkusanyiko huu, na sote ni mashahidi, wizara hii imefanya kazi kubwa, imetupa heshima kama taifa. Mnaona timu zetu zikiingia uwanjani, hauendi tena na mashaka ya kwamba tunaenda kufungwa au kushindwa. Unaenda ukiwa unaamini tutashinda. Ikitokea vinginevyo, basi inakuwa ni bahati mbaya. Hata kama ni timu ilikuwa imepanga kushinda goli 7 ikakomea goli 3, moja likakataliwa, unaamini kuwa ushindi umepatikana. Kwa hiyo tunawapongeza sana Wizara ya Michezo kwa kusimamia vizuri jambo hili, na mimi nataka niwaambieni Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia njema na nia ya dhati ya kukuza michezo kwenye nchi yetu. Mmeona tutakuwa wenyeji wa AFCON muda si mrefu. Kwenye historia yetu tutakuwa tumepata heshima kubwa mno kama nchi kwenye bara la Afrika. Na kwa kweli kama kuna mtu mmoja anastahili kupigiwa makofi mengi sana ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumshukuru sana sana kwa kuimarisha michezo hapa nchini. Sasa leo ni siku ya michezo, sio siku ya hotuba. Ninaomba nimalizie kwa kusema mambo machache. Moja, kuwakumbusha kwamba popote tulipo nchini, sisi watumishi wa umma ndiyo chachu ya maendeleo, ndiyo injini ya kuhamasisha maendeleo kwenye maeneo yetu. Sisi watumishi wa umma ndio tunaandaa na kupanga mipango yote ya kutoa mwelekeo wa dira kwa taifa letu, na wananchi wanatutegemea sisi. Sisi ndo watoa huduma kwao. Nataka niseme tuzingatie mambo yafuatayo. Kwanza, kuwezesha raia wetu kupata elimu inayohitajika kuendeleza ujuzi na maarifa. Wakati wote tunapaswa kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora kwa Watanzania. La pili, tuendelee kuimarisha ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi na raia katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini, lakini tuhakikishe tunafanya kazi kwa bidii na kwa weledi ili tuweze kuleta matokeo chanya kwa taifa letu.
Mimi naitwa Robert Mashika, ni afisa leseni kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. BRELA katika mashindano haya ya SHIMIWI mwaka 2024 imeleta timu ya ushiriki kwenye michezo ya football na netball, lakini pia tukaona fursa ya mkusanyiko wa watu wengi katika viwanja hivi vya Jamhuri inapofanyika mashindano haya. Kwa hiyo tukaweka banda letu kwa ajili ya kutoa huduma zetu. BRELA kama wakala wa usajili wa biashara na leseni inatoa huduma za usajili wa kampuni, majina ya biashara, usajili wa hataza, usajili wa alama za biashara na huduma, pamoja na utoaji wa leseni za biashara class A pamoja na leseni za viwanda. Tumepata mwitikio mkubwa wa watu ambao wamekuja kufanya sajili zao hapa, lakini pia ulesenishaji wa biashara zao, lakini pia watu wengi wamekuja kupata elimu kutoka BRELA. Tunaendelea kuwatangazia wakazi wa Morogoro na viunga vyake na washiriki wote walioshiriki katika mashindano haya ya SHIMIWI 2024 kusogea katika banda letu ili kupata elimu, lakini pia ili kurasimisha biashara zao.